Warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwa Sauti ya Mwalimu, ni sehemu ya 47. Ni mimi Dr. Madiha Salim, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Technical University of Mombasa. Ewe mwanajamii, leo ningependa tulizungumzie suala la majaliwa. Kwa hivyo kichwa cha mazungumzo yangu leo ni tusisingizie majaliwa. Pengine sababu ni uvivu, ama nikifasiri it's not fate but sheer laziness. Ewe mwanajamii, si siri kwamba kila kitu kimepangwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiyo aliona mipango ya kila jambo. Yeye ndio muumba, yeye ndio aliotutengenezea maisha yetu, maisha yalopita, maisha ya sasa na maisha ya baadaye. Lakini hiyo ni siri yake Mola wetu. Yeye ndio alopanga na yeye peke yake ndio anayejua dakika inayokuja kutatokea nini ama kesho yetu itakuwa vipi. Ewe mwanajamii, tatizo ni kuwa wewe hujui jambo gani Mwenyezi Mungu amekupangia. Hiyo ni siri yake. Lakini wengi katika sisi huwa hatutaki kufanya kazi, ama hatutaki kujisukuma, ama hatutaki kujiendeleza, na tunajificha katika sababu ya majaliwa, kwamba mimi nipo hapa kimaisha kwa sababu ndivyo nilivyojaliwa. Je, wewe wajua Mwenyezi Mungu amejalia nini? Kwa hivyo hiyo ndio mada ya leo ambayo ningependa tuiangazie, kwa sababu hili jambo la kukadiriwa na jambo la majaliwa ni siri yake Mwenyezi Mungu. Na wewe kama binadamu ni jukumu lako kama kiumbe kujisukuma na kujipeleka mbele na kutafuta njia ya kubadilisha hali yako ya maisha. Iwe uko katika kufeli katika masomo yako, ama pengine katika kufilisika, ama kukosa kazi, ama pengine uko katika na misukosuko ya kifamilia, pengine kuna tetesi za kifamilia, pengine umepitia talaka, ama jambo lolote lile ambalo limekusibu, ama jambo lolote ambalo limekupata, kwamba usigande na kusema haya ni majaliwa. Ni kweli lile jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelipanga liwe likupate litakupata, lakini wewe hujajua kesho yako itakuwa vipi. Kiasi kikubwa cha sisi wanajamii huwa hatutaki kuwajibika. Tunapenda sana kujificha katika huu mwavuli wa majaliwa. Tunakubali zile hali zetu za kimaisha kwa wepesi na hatutaki kujisukuma. Baadhi yetu tunakataa majukumu ambayo tuko nayo ya kila siku, bila ya kutambua kwamba pale ambapo hutajipinda, pale ambapo hutajisukuma, basi utabaki pale pale, na yule pale aliyoko juu yako, yule aliye na cheo ama ambaye ako na ndoa murwa ama ambaye ako na jambo lolote ambalo unawewe ungetamani ulipate, kawaida yule mtu ujue amepitia hatua ngumu ya kufikia mahali pale. Mtindo wa maisha ya kujisikitisha ama mtindo wa maisha wa kujidhalilisha wewe mwenyewe umekita sana katika jamii yetu. Watu wengi wanataraji kupewa na ndugu ama kupewa na tajiri ama kupewa na mashirika, na tunasahau kwamba yule aliyekupa, haya ni mazungumzo ya kibinadamu, yule aliyokupa naye pia alijisukuma akajitesa ndio akapata. Ni rahisi sisi kusema kwamba yule alijaliwa kuwa na mali na mimi sina, lakini wewe hujatafuta. Umebaki katika hali ile ile, hutaki kujidhiki, hutaki kujisukuma, hutaki kwenda mbio. Unalalamika kwamba uko katika hali ile ya kimaisha kwa sababu ni majaliwa. Nakubali kunao majaliwa, lakini mara nyingi sana huwa ni uvivu.
Huwa ni uzembe, huwa hatutaki kujisukuma na hatutaki kujipa tabu. Kwa hivyo ni wepesi kukaa na kusubiri kupewa kulipo kujitahidi na kujisukuma. Pale utakapokuwa umejitahidi na kujisukuma, ama tuseme kusukuma mipaka ama to break the boundaries, pale utakapokuwa hauna njia ukajaribu kuvunja zile kuta na kuvunja sakafu ama tunasema breaking the glass ceiling, kuvunja dari la kigae, basi pale ndio utakapoona wepesi unaanza kuja. Mwenyezi Mungu husaidia yule ambaye anajisaidia, hasaidii yule mtu mzembe ambaye hataki kujipinda, hataki kujisukuma na hataki kwenda mbio, hataki kufanya kazi, hataki kujidhiki, ila ana kisingizio cha majaliwa kwamba haya ndio majaliwa yangu. Watu wengi wako katika lile eneo la faraja, ama tukifasiri tunasema comfort zone, na hawataki kutoka katika lile eneo la faraja kwa sababu hawataki kujidhiki, kwa sababu wanaogopa wakitoka katika lile eneo lao la faraja, basi maisha pengine kule mbele yatawasukasuka. Lakini ewe mwanajamii, ikiwa unataka kuendelea, ni lazima uondoke katika lile eneo la faraja, udhikike kwa kiasi. Kudhikika kule kwaweza kuwa ni kwa kujisukuma katika masomo, pengine uko na diploma na itabidi sasa utoke katika lile eneo lako la faraja na ile kazi yako ambayo ulipata kwa sababu ya ile diploma yako, na sasa unataka kwenda kufanya degree ama shahada. Kwa hivyo ni lazima uotoke katika lile eneo lako la faraja. Pengine itakugharimu, utabidi utumie fedha ili uweze kusoma tena, itabidi utumie masaa mingi katika kutwalii, pengine itabidi ugure mji na kadhalika. Lakini baada ya kupata ile shahada yako, basi maisha yako sasa yanabadilika na yanakuwa maisha murwa kuliko kukaa pale pale kwenye ile ile diploma yako na kupata ule ule mshahara ambao unapata na kusingizia kwamba mimi nimejaliwa hapa, mimi nimejaliwa kubaki kufanya kazi hapa na kiwango changu cha masomo kiwe kibaki hapa hapa diploma. Hayo si majaliwa. Mara nyingine ni sababu ambazo tunazitafuta, ni sababu za uvivu na uzembe. Ewe mwanajamii, kila mtu amepewa nafasi katika kuishi katika huu ulimwengu. Ni jukumu lako kutumia nafasi hii kujinufaisha na kujisukuma na kujitanua katika fikra zako ili ufikie kile kilele cha malengo yako. Kupinduka na kwenda mbio ni jambo ambalo si rahisi, ni jambo ambalo linahitaji kujikakamua na linahitaji, lina maudhi yani mingi. Lakini baadaye pale utakapokuwa umepata faraja, watu huwa mara nyingi wanakuambia ana bahati. Hakuna bahati. Kila mtu ambaye yuko katika kilele, ima katika husiano, pengine katika ndoa, ama katika biashara iliyonawiri, ama katika cheo, katika kazi, jua kwamba alifika pale baada ya kujipinda. Na wewe unabaki pale pale chini kwa sababu umekataa kujipinda na unasingizia majaliwa. Wewe umekataa, umejivika kilemba cha uvivu, na unataraji watu wakuonee huruma, watu wakuonee imani kila leo, kwa sababu wenzako wamepanda kizingiti, wamevuka vizingiti na wamepanda daraja kwa sababu walikataa, walijisukuma, wakajiudhi na wakafika pale. Ewe mwanajamii, ni masikitiko makubwa kwamba haya mambo, masala ya tamko la ni majaliwa yangu haya, wengine wako katika ndoa za kupigwa na kadhalika, na wanao nafasi ya kujisaidia ya kwenda kutafuta usaidizi, wasaidiwe pengine na wazazi wao ama pengine kisheria, lakini mtu anabaki pale pale anapigwa, na pengine siku moja atolewe uhai kwa sababu anasema ni majaliwa yangu. Umejaliwa wewe kupigwa katika ndoa tangu asubuhi mpaka jioni, hauna raha. Ama wewe umejaliwa, umepata alama ya chini, umepata marks ambayo haikukuridhisha, pengine usipate nafasi katika chuo kikuu, lakini unasingizia majaliwa, ndio majaliwa yangu. Kwa hivyo unabaki pale pale bila kisomo, ama unarudia tena ule mtihani na unapata nafasi ya kujiendeleza na wewe upate kwenda kupata shahada. Ama pengine ulifungua biashara ukafilisika, alafu unasema haya ni majaliwa yangu. Kwa hivyo unabaki katika ufukara kwa sababu una hofu ya kuanzisha biashara nyingine kwa sababu ulifilisika katika biashara ya kwanza. Kwa hivyo tusisingizie majaliwa. Wale ambao wanafanikiwa waliteleza, pengine si mara moja, pengine si mara mbili, pengine wameteleza mara nyingi sana, lakini kila kama wanavyosema Waswahili, kuteleza sio kuanguka. Baki katika hali yako ya maisha, hali ile ile ya maisha, hali ile ile ya kisomo, ndoa ile ile, bughudha zile zile, shida zile zile, matukio yale yale kwa maisha yako yote, kwa sababu unasingizia ni majaliwa. Kwa hivyo ewe mwanajamii, majaliwa yako, lakini majaliwa huyaelewi wewe. Majaliwa yanatoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anataka watu wajisukume na wajitahidi. Ndo tunaambiwa jitihada huleta kudura. Kwa hivyo haujajua wewe ukurasa wako wa kesho utakuwa vipi. Ni nafasi Mwenyezi Mungu amekupa pumzi, amekupa kiwiliwili kinachofanya kazi. Kwa hivyo wewe kazi yako ni kujisukuma, halafu unajitahidi. Baada ile jitihada unasema hapa ndipo nilipojaliwa. Usiseme umejaliwa kwa kubaki katika hali yako ile ile bila ya jitihada ya aina yoyote. Hujitahidi kwa njia yoyote. Hujisukumi kwa njia yoyote. Wewe umekaa tu na unasema haya ni majaliwa. Maisha haiendi hivyo. Ukitaka ufanisi katika dunia hii, majaliwa yako, na lazima tukubali yale majaliwa, lakini hatuyajui yale majaliwa. Kazi yako wewe ni ujisukume na ujitahidi ili ufikie yale ambayo wataka. Basi haikuwa safari hii hayakuiva na kupata ile natija ambayo ulikuwa unatarajia, basi jaribu mara ya pili, jaribu mara ya tatu, hata kama utajaribu mara 100. Mwenyezi Mungu si dhalimu. Mwenyezi Mungu akiona unajitahidi, basi yeye Mwenyezi Mungu ni karimu, atakufungulia njia na mambo yako yote yatanawiri na mambo yako yatasimama. Ukiwa umetafuta kazi mara 5 na hujapata, umeapply mara 20 hujapata, pengine majaliwa ni kwamba ile mara ya 21 utakapokuwa umepeleka barua za kutafuta kazi, ndio Mwenyezi Mungu na yeye aseme sawa, sasa ndio wakati wa wewe kupata kazi. Umefanya biashara, imefilisika biashara ya kwanza, ya pili, ya tatu, hujui Mwenyezi Mungu mbele amekuwekea nini. Fanya ya 7, mara ya 8 pengine ndio nafasi Mwenyezi Mungu ameweka ya wewe sasa kuanza kufungukiwa katika biashara. Lakini sio umefanya mara ya kwanza basi umekatika, umekufa nguvu, hauna tena nguvu ya kuendelea kujaribu mara ya pili. Pengine majaliwa yako ni ufanye biashara mara 7 zianguke, ya mara ya 8 ndio Mwenyezi Mungu aitilie baraka na isimame, ndio iwe sababu ya wewe kunawirika na kadhalika. Kwa hivyo ewe mwanajamii, tusisingizie majaliwa, hatuyajui majaliwa yetu. Majaliwa ni siri ya Mwenyezi Mungu. Wewe kazi yako kama binadamu, najirudia, kazi yako kama binadamu ni kujitahidi na kujisukuma na kuhangaika. Wacha kulaumu majaliwa. Majaliwa ni siri ya Mwenyezi Mungu peke yake. Tusisingizie majaliwa, ila sababu mara nyingi huwa ni uvivu. Shukran sana kwa kunisikiliza. Ni mimi Mwalimu Madiha.